Mimi niliingia hivyo nikainvitiwa, mimi nakadropiwa. Wacha nikuambie, mimi nawaambia na hakuna mtu atakwambia. Kama mtu mza support huoni mtu aendelee, please toa huu mtu, tafuta mtu mwingine. Maisha hata bibi unataka mtu muendelee nayo mna grow nayo. Some people will never grow. So kama wameshindwa kugrow, wamekukwama hapo, wamesurround, wataki ni kama wameweka fence, wataki mtu apite. Surely guys, mnakumbuka Roso? Tulikuwa na team Roso. Roso alikuwa anapea mtu kitu, ukiamua ukunye, akina Peter tulipewa kitu. Mimi nikaenda nikafunga biashara, kina Peter alienda kukunywa nao pombe. Thank you. Wewe amegive askofu amegive nani? So mnasikia? Wacha nikwambie, you will never stay with someone forever. Ukisasaidia mtu hizo lion unawapea kidogo kidogo ndio mtu ajisaidie. Ukiona mtu ajijengi, toa huyu mtu. Hakuna vile mtu atakaa kando yako long and bado ako hapo tu, miaka enda ako hapo tu. Mpaka anajifanya hiyo team ni yake. We are here to support your team. Na mimi nitakuja hapo by force. Hata kama mkini block, nitakuja na sudo na ni request na niwaombe lion. Bora nimesema ukweli, sio ubaya. Mtu umekaa nao miaka 5. This person will never, hata kiosk amefungua ikafail. Akafungua ikafail. Aya. Tunaenda wapi tena? Nyakwar, Jennifer anasema tuambie bora Nyakwar na ara.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Tuanze na song gani? Tuanze na song gani? Eh? Eh? Ah, wacha tuanze na hii. Tapuru, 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 tapuru. Fani. Mwenye nikadete leso nataka nikuwe na simu kama tatu ya kuview, ya kublock watu. Tapuru. Tuko na makabiliano mkubwa sana, muokoke. Saa hii satani wanatutumia sisi kama ajenti ya masatani. Tunazika watu kama bado wako hai. So mtuombee, satani wametuteka nyara. Kama we ni pasta utuombee. Satani wametuteka nyara, sisi ni kama masajenti za satani. So ni kama satani wanatutumia. So tuombee sisi wakosefu. Yeah. So tuombee. Huyu nani ako guest? Huyu nani? Mrs. Director. Mrs. Director. Unmute. Mrs. Director. Guest yangu ukiona muda amekaa. Mrs. Director.
Ya, Malisafi ni nini? Tuko kwa makambi.
Sema.
Poa, tuko kwa makambi.
Makambi ya?
Ya SDA.
Aya.
Tumia 5,000 hapo.
Sawa mkubwa.
Ulindanganya the other time, mtumie toro safi. Aya, huyo ni modu wangu. Ukiona mtu amerelax kwa guest yangu hivyo na address the nation, ujue huyo ni supporter wangu mkubwa sana. So don't think like, eh? Don't think like aya. Usione mtu kwa guest yangu huyo aya guys, the main reason guys, ukiona mtu mga guest yangu huyu ni supporter wangu mkubwa sana. Yeye anaweza kuja tu relax bas. Hey, Kapombi. Kapombi M-Pesa work better. Na leo mko na pesa aje? Ngoja niwawekee nini? M-Pesa namba hapo. Naona leo watu wamelipwa. Eh? Mtu anaweza kuongea, wacha guys kidogo tu before niendelee ya wacha niwawekee M-Pesa namba. Mtu mmoja anitumia ka kitu mazee. Na leo watu Kapombi amenitumia, Kapombi anatutumia na M-Pesa. Kapombi deal na M-Pesa. M-Pesa work better. Ha? Eh? Leo muonekana mafans wangu wamelipwa. 07045668. M-Pesa namba ndio hiyo, jina ni Victor Kothwere. Ya 0704566689. Ya Kapombi. Guys, so usione kama mtu amechill kwa guest yangu, uone kama huyu mtu. Watu mbona nataka nimwapa aje? Hello.
Ngoja nikwambie, Malisafi.
Hello. Eh? Eh.
Aka kanaitwa Omondi, ako na sura kenye kimefura, sio kimefura, yaani sura mbaya refu, kina nini, kinauza vijana.
We, ngoja hii level 31 will give ndani, enda mahali ugive hiyo level 31 wa kupande guest. Asante. Aya, ladies and gentlemen, we are dealing the nation. Nyakwar Janeko ameumwa na tumbo, ameara mpaka ancestors. Nyakwar Janeko, the last time tuliona Nyakwar Janeko akidifua mdhokoi pale kwa kina Jennifer. Nyakwar Janeko ana ara. Alidifua mdhokoi kuenda kufungua nini nyumba ya kina Jennifer. Mdhokoi nasikia nyama choma iliwekwa mpaka supu. So Jennifer lazima tuambie, mbona aliweka nyama choma supu? Nyama choma gani unachoma nyama alafu unaweka supu? Eh? Nyakwar Janeko unasikia ameangara. Anaara. What's happened? Nyakwar Marcellus mbona anaara hivyo? Tuweke Nyakwar Janeko kwa maombi. Nani ananitumia 5 bob? Masi Wanjiku. Nini ananitumia 5 bob? Guys, news imenifikia. Nyakwar Janeko ameara tangu kule Mdhokoi kwa kina Jennifer. Lakini Jennifer tunataka accountability. Ile sio nyumba ya 5 million. Mtuambie 5 million ulipeleka wapi? Nyumba ya 5 million sio hiyo hiyo nyumba. 5 million ulipewa ulipeleka wapi Jennifer? Hiyo nyumba si ya 5 million. Jennifer has to tell us. Nyumba ya 5 million sio hiyo. Na lazima tuambie Nyakwar Janeko anaara kwa nini? Nyakwar Janeko alikula mdokoi na nyama choma imewekwa supu. Nyakwar Janeko ameara mpaka Isastan. So lazima tuambie. Aya. Mtu amenitumia kitu guys. Tili, ti, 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 5K, tili, ti, ti, thank you so much. Kampoi ama nani? Ah, huyu ni Mrs. Director. Mrs. Director, thank you so much. Yes, umeona mtu ukiona kuchill kwa guest yangu jue huyu mtu ni sabiki kubwa. Huyo mtu ni sabiki kubwa guys. I want to go to the next point. Nataka kuongea kitu hapa na msikie. Guys, mimi sisi wote tuko TikTok. Kama wewe umejua kuchamba, please tuchambane in person. Tuchambane in person, wacheni ku involve family. Kwani wewe ni coward?
Mimi kama uliibia, mimi nakuchapa na ukweli. Kama uliibia watu nitakwambia uliibia watu. Kama unapaka mkorogo nitakwambia unapaka mkorogo. Wacheni kuinvolve family na watoto. Kuja live by kuja bumper to bumper, mimi na wewe. Tuone nani akona chafu la maisha chafu kukushinda. Yeah, na mimi I'm not giving up. Kuja mimi na wewe, wacha kuweka novi sijui wacha kuweka sijui seri seri. Kuja mimi na wewe tupambane. Tuone kama utaweza. Mimi ni bully. Why you involving the watoto parents nini? You are a coward. Unaona, you are a coward. Kuja tupambane. Guys, tukichabana tuchabane tupambane mimi na wewe tuone na mimi ni bully. Nitakubully mpaka ukae kama Nasira. Wacheni kuinvolve watoto na wazazi na sijui mabibi. Tukitaka kupigana kuja tupigane. Mimi nitakuchapa na ukweli. Mimi nitakuchapa na ukweli. Kama uliua watu nitakwambia uliua mtu. Kama unapaka mkorogo nitakwambia unapaka mkorogo. Kama uliibia watu, kama wewe ni scam nitakwambia wewe ni scam na nitakuja na evidence. Hiyo ndio mcharazo. Unajifanya hapa lazima ulete family. Kama umejua wewe ni mcharazo, kuja live live. Mimi nitakupost, nitakatuambia, nitakuletea AI. And guys, let me tell you something. I want to thank and appreciate my branch of AI. You guys, I salute you. Well done, well done. Try again, another again. A very good boys and girls. Branch yangu ya AI, I like you guys. Eh? Branch yangu ya AI, thank you so much. You guys, yaani mimi niko na babuli. Branch yangu ya AI, thank you so very much. Yeah, AI mmefanya kazi poa. Branch yangu ya AI wanatumi wa IT, mmefanya kazi poa. Kazi yenu iko very poa. Kama mtu anaweza kutoa hapa kichwa ya mtu aweke kipara hapa katikati, si hao watu wamefanya kazi poa. So mwambieni Boscan akitaka kupelekana tupelekane. Sasa hivi mnasema ati oh sijui nini. Huu Boscan yenu si aliua mpaka watoto wa Dada Rose. Wakati walikuwa charasana na Omondi. Si alienda mpaka watoto wa na nani? Watoto wa Dada na Omondi na bibi yake. Mbona sicharasi watu one by one? The Boscan, kama umejua we ni bully, kuja one by one tukubully. Stop involving family. You are involving family. Why are you involving family? Familia wako TikTok. Boscan, why are you involving family? Kuja bamba tu bamba, mimi na wewe. Ulikuwa unapora watu, ulikuwa mwizi na niko na evidence ukiibia watu. Nini mnabembeleza huyu mzee? Eh? Nini mnabembeleza huyu mzee? Kuja one by one tupigane Boscan. Wacha kuingiza family. Kuja tupigane. Kuja tupigane Boscan, kuja tupigane. Stop involving family. Kuja tupigane mimi na wewe. Ulitusi. Tusi mimi ni person. Wacha kuinvolve the family. Ungeona kama utawin. Una involve family, mtoto innocent hata hajai kunini. Why you involving family? Ulitusi watoto wa Dada Rose hapa. Ukaleta watoto wa Dada Rose mpaka kwa TikTok. Ukatusi watoto wa Omondi. Kila vita ukikuwa una involve watoto na wazazi. Why you involving watoto wazazi? Vita ukikuja kuja tupigane Boscan. Mimi ni bully kwa hii app. Mimi try me. I'm a big bully kwa hii app. Takubully mpaka usagae na nitakubully na ukweli. Na watu wananipea information. Thank you so much. Watu wangu wa AI, thank you so much. Sasa hii mtu akujaribu, tunamtia, tunamweka kichwa, hata tunaweka kata kichwa elephant. We don't fucking care.
Rais tulia. Usinifukuze, usinifukuze hapa. Wewe.
Boscan, mwambieni Boscan kama watu wanacharazana Kuinvolve watoto na wazazi.
Don't.
Watoto na wazazi hawiko TikTok. Kuja one by one because ulikuwa mwizi, uko na details chafu.
We, Mali
Uko na background chafu. That's the reason hutaki kucharazwa. Unahangaika. Unasifu kwa wanamama ndio usaidike. Unakuja kucharazana na watu kama sisi. We are making it without kuwekwa na wamama.
We, rais sikiza, rais tosha.
Wewe kwanza unadinywa na wanaume. Yule mzungu gani alikuwa kwa video yako jana?
Ngoja sikiza, usikose heshima tu. Nisikize, usinitoe tu, nisikize tu kidogo.
Ule mzungu gani alikuwa kwa video yako jana? Wewe mtandao, wewe pia tuambie.
Wapi? Ah, hiyo ni story uliona wapi?
Kuna video mzungu alikuwa nyuma yako.
Yes. Yes.
Unafirwa.
We, unasema wewe ni rafiki yangu wewe, usiende huko tu.
Unafanyaje na wanaume kwa na mzungu kwa nyumba nini? Ulikuwa unafirwa wewe mtandao.
Acha nikuulize swali wewe Malisafi, una rafiki ambao ni wanaume?
Walikuwa wanafanya nini kwako saa 3, saa 10 usiku?
Ah, ngoja. Rais, I like the jumper. Hiyo ni don't mention my name. I like it.
This one Lumira, wacha nionyeshe.
Hapo sasa sasa tulie, nishabadilisha rada.
Guys, so let me show you.
Hapo sasa.
Support me, I support you. Mimi napendaga Lumira because akikuja huku Nairobi ananisupport, ananiachia. Angalia Lumira, very hot, hot and hot.
Yeah. How much is it?
Lumira, clock it, clock it, clock it.
How much is it?
Lumira by Ngilo. You get it?
How much is it? Ni pesa ngapi?
Mbona vile iko poa?
Ni pesa ngapi?
Yeah?
Iko fine, ni pesa ngapi? Iko poa sana, it's very smart.
4K.
4K just a jumper ama trouser na nini, jumper and trouser.
Jumper peke yake 4K. We kama unataka cheap enda Kayole. Hebu nunue sijui zile za kataka mnanunuanga. Hii ni 4K Lumira.
No, it looks nice. That's good quality.
Eh. Lumira by Captain Samir Ngilo.
Hapo sasa, na iko safi rais, iko safi. I like that.
Eh.
Sasa we rais anaziuzanga wapi? Hapo tuko online.
Eh?
Mtu akitaka anazipata wapi? Kwake tu unapiga order kwake.
Una order kwa Mungilo. Umejua namba yake?
Ah, sijui namba yake, si mwa namfuata tu na namwandikia tu nikitaka.
Eh? Ya mwandikie guys, it's very nice by the way.
Nitamwandikia.
Mimi amenipea full suit. Chini hii ni iko na full suit.
Ah, wewe
Chini na juu pia Novi amemtengenezea, Serisa amemtengenezea, is nice. Lakini sisi hatutengeneza tumefanana. Madwanzi ndio wanafanana siku hizi na mabibi zake wakivaa. Unavaa white, bibi anavaa imetakuvuri. Niliona madwanzi wengine juzi walilipua ndege. Ati, let me tell you guys, wacha nirudi podium.
hapo sasa wadau tulieni.
Aya. Watu walisema mimi nili give up. Mimi nili give up Oscar. Mimi watu waliniongelesha, hata huyu Mrs., hata huyu watu wananitumia do, waliniongelesha I stop it.
Yeah.
Na watu wanakusupport kama nimekuambia stop it, you have to stop it. And it's not the same people wananitumia pesa mingi.
That's true, yes.
Waliniambia nisimzike. Mimi nilizama mweka mpaka kwa sanduku.
Ah,
Eulogy nilikuwa nayo. Si alinitishia, oh, sijui jaribu kufungua live kuongea.
lakini kwa fungo story.
Mimi wacha mimi nikemonda. Ni juu watu marafiki wangu, ni marafiki wangu waliniambia ni wachane na hizi story. Na nikaacha.
That's true.
Boss kana hawezi nitishia.
Ah, so chorea.
Wacha nikuambie mtandao, si nani mtandao, si tunafunza za ulimwengu.
Yeah, mimi najua story yako. I know your story. Najua story yako.
Yeah, sisi tunafunza za ulimwengu. Niko na biashara hata sasa hivi mtu akiniua. Ndio pia kuna biashara zake atamanage. Mimi nimejipanga zaidi kikiua, sio pia kuna biashara yake.
Ndio bado mdogo.
Mimi siwezi acha bibi yangu atateseka. Si is mine after king.
Lakini mali safi, lakini kuna ile boundary pia tu. Unavuka tu line mwanzo. Hakuna boundary ndugu yangu.
Boundary gani?
Ay, unavuka tu yani.
Yeye ndiye alianza si yeye ndiye alianza kunizika.
Lakini nyinyi, tulia tu, mwana TikTok tu. Kuna vitu vingine manzi ni noma tu manzi.
Wacha nikwambie, mimi nimewacha juu my supporters walinikataza.
Correct. And you respect and you have respect.
People are giving me money, people supporting me mpaka nimefika mahali nimefika walinipataza. That guy is a broken ash. Mtu alisapotia na mwanamke ndiye akatisa atakuja vacation Kenya. Mbona hizo kitambo zote without Chebo, mbona Bosana kwa anakuja vacation?
Na kuna shida gani hata kusupport nao?
Anahangaika kama sisi hata sisi tafadhali.
Sisi wote tu mahasla tu. Sisi wote tuko kwa block.
Mimi nilistop burial juu ya watu wangu waliniongelesha mpaka wakanibembeleza wakisema Malisafi, hata tumekubali hata pia culture yetu watufanyagi hivyo.
Sisi kama Wajaluo, our culture, we don't do that kind of shit. Lakini mwambieni Boscan kama taka tucharazane, atoe watoto na family na wazazi, tukuje bumper to bumper. Nimwambie atasaka information zingine nimetoa wapi na evidence.
Lakini ona Malisafi, si sasa wewe ndio rais.
Akuje bumper to bumper, awachane na watoto, awachane na watoto wangu, awachane na nini, akuje mimi ni mimi na mtusi, si watoto wangu au bibi yangu au mamangu. Mimi ndio natusi Boscan. Mbona akuje kwangu direct?
Yeah.
Mimi na post picha zake. Mbona sijai post picha ya bibi yake au watoto? Mbona apost picha yangu?
Lakini tosha kila kitu na
Mimi niko na wacha kwa mtandao, mimi I have a very experienced AI analyzers.
Right.
Niko na very
Hata anasema ndio hiyo Novia anasema baba kunaendaje?
Na huyu ameanguka.
Sasa mwita yote wase tulieni.
Ameanguka.
Sawa, Maleke kufa, piga nduru.
Eh?
Piga nduru. Ingawa mgusi.
Ameanguka. Eh?
Pandisha Cindy Malisafi.
Ati? Sasa shwari.
Malisafi, Cindy asema umlete juu.
Eh?
Cindy asema umlete juu. Cindy ako hapa, umlete juu.
Alisindi anasema?
Anasema umlete Cindy na familia. Wasi wewe mimi nitashoba sasa. Mnatakaje?
Madiaba.
Wacha nikwambie. Mwambieni Boscan. Akuje tupigane wanaume kwa wanaume, men to men.
Lakini hataki ya mambo.
Akuje apigane men to men, aache kuleta mabibi na watoto. Hebu you are weak bro.
Madiaba.
Eh?
Kwaje?
Niko poa.
Hebu ni follow. Si unajua tu kitu ilinifanyikia hata kama rafiki yangu hajanipigia simu.
Pole, hata mimi nilikuwa nataka kucharaza Mosiria na umjua ni rafiki yangu, umjua pia nilikuwa nataka kumkanyaga, shida ni umjua niko naye kwa nini kampeni yangu. Nataka kuja nifanyie kampeni Januari.
Ndio sasa.
So sikuwa nataka kukosana na yeye. Lakini pole Siri. Jamrusa pia nasikia imeenda.
Yes.
Lakini sasa watu wanafanya hivyo sasa, why you?
Si watu wanatombana wengi, but all in all labda ni mimi ndio nilikuwa example ya watu, but nimeinua mkono president, sitawahi tombana live. Ambia Mosiria kama anaweza find a place on his heart and return my account. Juu ilienda na dola mingi 450.
Hey, 450 is a lot of money.
Almost 70K.
Ama ulimwona vibaya, umeja muone vile ulimwona vibaya. Umeja ulimwona ile muone, yani ulikuwa umemwona class group of class.
Group of schools.
Eh? Group of school. Tony, Tony, nasikia tu Tony.
Na unifollow wewe pia.
Mpaka
Sawa, hujanifollow.
Ngoja.
wacha nikufollow.
We, na Cindy, acha nikuulize, Cindy, acha nikuulize.
Eh.
Ukifanya mambo unatumia protection ama?
Wewe mtandao si ulikuwa na mzungu huko, mbona tukuuliza kama alikuwa anakudinya mkulu na protection?
Eh?
Si mimi nadinyana na mtu mmoja na tunajuana.
Eh?
Ah, ah. Rais tulia, rais sindalilishe sasa tulia.
Eh, mtandao.
Mtandao.
Yes, yes.
Si wewe ulikuwa mzungu alipenda bahati mbaya mkidinyana na mzungu.
Mzungu mgani Malisafi? Yes, please.
Si yule mzungu alikuwa na kufira, alikuwa na specs.
Bas. Eh?
Eh?
Hiyo ni story ndugu yangu, hiyo ni story tu. Hakuna kitu kama
Aya, kuna kitu nili guys. Nilienda kwa birthday ya Jaboma. I want to talk about something. Umeja mimi kitu niliona nasema. So nilienda, the birthday was nice and Jaboma happy birthday. But I want to advise our fellow Kenyans, especially Luos. Mbona mulete DJ kutoka Nigeria and you have a lot of DJ in Kenya? Umeona hiyo kitu nili, mimi kama TikTok natetea watu kusema ukweli. Mtandao.
Yes, nakusikiza.
It is fair tunachukua DJ from Nigeria. Tuko na DJ Blessing. Tuko na DJ wengi sana hapa Kenya. Why don't we support our own? Our askofu, thank you.
Na si Blessing alikuwa hapo pia.
Askofu uliniambia niachane na story ya kuzika Bascon na nilikisikia watu wali kina Miss Nani, thank you so much. Deviski, I really appreciate wenye walinipigia niachane na huyo baba afanye vitu zake, mimi nisisike. Thank you so much. Na mimi nilikuwa nataka kumzika by the way. So thank you so much waliniongelesha. Wacheni ni mimi, I'm not a coward. Mimi ni kucharaza, tucharaza mimi na wewe. Aya.
Askofu, thank you so much.
And Malisafi people love you.
Aya. Guys, number one, Cindy alibaniwa account. Please follow Cindy. Guys, I want to talk as a TikTokers. Let us support our fellow Kenyans. Kenyans, a lot of people has experience. A lot of people have a talent. Mimi nilisikia vibaya Nigeria, japo you be supporting people. I feel very bad unatoa DJ from Nigeria and we have a lot of DJ in Kenya. Even if you have a very, alafu unaleta water water ana play nguvu zake. It was a full of shit. I didn't feel good, my brother. I respect you. But that who was organized that alifanya vibaya. DJ Mkenya anablockiwa from your guest with your moderators. Hii naye Jaboma, hata kama tumeheshimiana aje, hii naye ilikuwa lazima niongee. We have a lot of DJ from Kenya DJ.
But si Blessing alikuwa hapo Malisafi, si Blessing pia alikuwa hapo juu.
Eh?
DJ Blessings alikuwa hapo juu pia.
Aliblokiwa. Akadropiwa, akablokiwa. Kuna huu mwanaume anaitwa Sunny B. Siku hizi ameanza kunona nona juice hapa, kitambo alikuwa anawekwa na wanaume. Ni moderator hapo kwa kina nani, anajifanyaga yeye, anajifanya sijui, anajifanya yeye ndio sijui, anajifanya ni kama HR. Sunny B. Guys, wacha nikwambie Jaboma na Nyanginya Lego, hiyo team was a nice team. Na wamevamiwa na Wakenya. Kila mtu anafuatia tumbo yake. Jaboma, Nyanginya Lego, that team was a very nice team. Sasa hiyo wamevamiwa na Wakenya. Hawataki kila mtu akuwe karibu na wao. It was bad and it was bad na mnaenda kuharibu hii team. Kuna huu nani, huu Sunny B. Hataki kuona Mkenya yote kwa guest, atakudrop. Alafu moderator ameweka moderator wako na njaa wote. Jaboma Nyanginya Lego. Those guys, hao watu mwe support for long. Tafuta wengine pia usupport. Mtu ukisupport hataki ukioni mtu aendelea, toa huyo mtu. Ukisapotiwa endelea. Kama umepea pesa anza biashara, endelea na maisha yako. Wacha kunini, kuna watu wengi wana need support. I feel very bad mkitoa na DJ Nigeria, sijui wote wote. DJ Blessing he was there. DJ Nani was there. Sunny B was there, amejua kupiga ngoma. Mnataka DJ What mimi nawaheshimu Nyanginya Lego team, Indaga team NOB, but sikupenda vile iko. Kama mimi naongea kama mimi ni president, mimi kila kitu nimeona mbaya, mimi mnisamee. Hata kama mtanicut off, Mungu amejua mimi nasema ukweli, mnicut off tu. Mnicut off tu, but I have to tell the truth. There is no need kutoa DJ Nigeria. You guys, Jaboma and the team, mulikuwa wazuri. Wacha nikwambie, you guys was the best. But umevamiwa na watu wako na njaa.
Lakini
Umevamiwa na wakora, wanaharibu hii team.
Lakini rais, kitu kama birthday sasa.
Mtandao.
Yes.
Those team, mimi this team I know those team kutoka kitambo. Nyanginya Lego and Jaboma and the team. They have a good art. Lakini wamevamiwa na wakora na wajambazi.
Yeah, lakini kitu kama birthday sasa, si mtu anaita watu wanataka, sio pengine aliona kuna value huyo msee ako nayo kuliko watu wengine. Mimi sijui, lakini we cannot control or you cannot tell people to invite. Ama una vipi?
Mimi nimesema my own. Wakipata kunicut off, anicut off. Nimesema my own. Nyangi, do whatever you are doing vile you guys used to do it before. Mmevamiwa na watu wako na manjaa, hao watu ndio wanataka wasaidike. Hao watu wako karibu na wao ndio wanataka wasaidike.
Yeah.
Mimi nimesema my own. Wacha nikwambie, Biblia inasema better truth. Like you ameimba, if you say the truth we stand alone. Mimi nasema ukweli, Nyanginya Lego and Jaboma, those guys are very nice people. But wamevamiwa na watu na manjaa, wamevamiwa na wajambazi. They just benefit from, watu wanataka tu wa benefit from themselves. Nyanginya Lego and the team, mtu kusapea pesa aanze biashara, akifail sauri yako. Toa huu mtu kwa timu yako, tafuta wengine.
Mtu amekaa huko, mimi naona mtu amekaa huko tangu nini malaya mnapata na that person hawezi endelea. Ukiona mtu amekaa kwa timu yako na haendelei, toa hiyo mtu. There's a lot of people can do well. Mimi nasema tu kweli. Mimi nawapenda and I love the way you guys supporting people. But mumevamiwa. Sijui kama mtajua hii kitu wa lini. Mumevamiwa. Wengine wakuwa waliingia kwa hiyo timu wakuwa wengine wameingia kwa hiyo timu wakiwa wamekonda, sasa hivi wamenona wamepasuka. Ameweka moderator yake na block kila mtu. Unapasuka. Mimi niliingia hivyo nikainvitiwa, mimi nakadropiwa. Wacha nikuambie, mimi nawaambia na hakuna mtu atakwambia. Kama mtu msasa support huoni mtu aendelee, please toa huu mtu, tafuta mtu mwingine. Maisha hata bibi unataka mtu muendelee nayo mna grow nayo. Some people will never grow. So kama wameshindwa kugrow, wamekukwama hapo, wamesurround, wataki, ni kama wameweka fence, wataki mtu apite. Surely. Guys, mnakumbuka Roso, tulikuwa na team Roso. Roso alikuwa anapea mtu kitu, ukiamua ukunywe, akina Peter tulipewa kitu. Mimi nikaenda nikafunga biashara, akina Peter alienda kukunywa nao pombe. Thank you. Wewe amegive askofu, amegive nani? So mnasikia? Wacha nikwambie, you will never stay with someone forever. Ukisasaidia mtu hizo lion unawapea kidogo kidogo ndio mtu ajisaidia. Ukiona mtu ajijengi, toa huyu mtu. Hakuna vile mtu atakaa kando yako long and bado ako hapo tu, miaka enda ako hapo tu. Mpaka anajifanya hiyo team ni yake. We are here to support your team. Na mimi nitakuja hapo by force. Hata kama mkini block, nitakuja na sudo na ni request na niwaombe lion. Bora nimesema ukweli, sio ubaya. Mtu umekaa nao miaka 5. This person will never, hata kiosk amefungua ikafail. Akafungua ikafail. Aya. Tunaenda wapi tena? Nyakwar Jennifer anasema tuambie bora Nyakwar na ara. Nyakwar alikunya mgudokoi huko kwa Jennifer akifungua nyumba ya mamake. Jennifer, congratulations for building your mom house. Kitu imeshinda watu wengi sana hata mimi. Lakini mamangu babangu aliwacha na nyumba at least poa kidogo. Yeah, Jennifer, guys, when someone amefanya kitu poa poa, to have to congratulate them. Jennifer, congratulations for building for your mom house. The question is, mbona ulipea Nyakwar Janeko mdhokoi na nyama choma imewekwa supu? The question number 2, mbona nyama choma iweke supu? Eh? Eh? Nyakwar ameara tangu juzi. Umeona Nyakwar live? Nyakwar ameara, Nyakwar ameara mpaka Instant. So Jennifer, congratulations for building your mom house. That was a nice house. Lakini hiyo house haifiki 5 million. So utakwambia 5 million ulifanya nao nini? Aya. The building was, congratulations Jennifer for building for your mom house. Charity begin at home. Use your brain, help your people. Charity begin at home. Hata kama mimi kama ingekuwa hii.
Yeah, Nyakwar ndiye amebaki sasa. Tuende housewarming kwa kina Nyakwar.
Ah, ngoja kitu. Aya. So hata mimi kama ingekuwa ugonjwa ya sister yangu.
Hebu sema ukweli, Nyakwar ndiye amebaki sasa.
Hata mimi nijasema ukweli, mimi sijajengea mamangu nyumba.
Mama yangu ako na ile gable ile ya matope ile imekopoa, lakini kama ingekuwa huyu ugonjwa ya sister yangu ningemjengea. But for soon, that is my dream.
Kwani ni shida?
Hata mimi naombea mamangu siku moja kama mamangu kama bado yuko hai alale kwa nyumba ya mawe. Si mniambie amen. Mimi kama ingekuwa ugonjwa wa sister yangu ningemjengea mamangu. So Jennifer, let us clap for you. You try your best. Building house is not something easy. Kujijenga nyumba sio kitu rahisi. So Jennifer, you did a good work by the way. That is nice for you. Lakini this good, but the question is Nyakwar amehara. Nyakwar amecomplain ulimpea mdokoi na nyama choma choma iko na supu.
Thank you. Amehara ombich jowuok e iye. Ombiye. Ombiye sani
Ya, nasikia mpaka Isa inaitwa ombiji inaitwa aje?
Eti?
Ombiji inaitwa aje ni Kiswahili?
Yaani ombich mara mara.
Eh, Nyakwar amehara mpaka mara imetoka juu ya mdokoi alikula kwa kina Jennifer. Mdokoi na nyama choma iko na supu.
Ah, kuenda.
So Jennifer lazima tuambie nani aliweka nyama choma supu?
Ah, Nyakwara kuenda.
Nyakwar alienda, alikuwepo. Nyakwar alikuwa. Haya. Cindy. Guys, follow the Cindy Maze. Alibaniwa account. And Cindy is not okay. Abaniwa account, guys. Some pastor.
President,
Sema.
Niko salama na salama, nashukuru.
Guys, wacha nitoe nguo. Hii nguo ya Lumira.
Watu wa Malisafi mnipe hata followers thao ya wa guys.
Hii nguo ya Lumira iko na joto guys.
Please nawaomba.
Hey.
Nitawa follow back.
Guys, hii nguo ya Lumira iko na joto. Wa? Hii iko na joto, hii hata unaweza vaa bila dem. Hey, unaweza ishi bila dem bila kunyonga. Inakupea joto mpaka ukama. Guys, muone hii nguo by the way, iko very thick for sure. Nataka kusema tu kweli, very thick.
Hiyo ni hiyo ni By the way, Gilo naenda kumpromote birthday ya mtoto wangu ni next month.
Lumira by Gilo, muone kwa Gilo.
Kila mtu tutavaa Gilo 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 Gilo. Yeah.
Aya, nataka kusema kitu. Kuna hii mchezo Boscan anacheza, anasema Captain Samir amenilipa kumtusi. I want to say this. Captain Samir alilipi kutusi Boscan. Boscan ndiye ananitusi. Wakati tulikuwa na Izu na Seri Seri, Boscan alinitusi the whole night. Mbona hukuongelelea? Boscan alinitusi the whole night. Nilimkosea nini hiyo wakati? Nilimkosea nini? Wacheni kuweka sira, wacheni kuweka story ya nani? Okay, Novera, well, let me block you, mbwai. Guys, I will block hizo vitakataka wa mtoka kwa WhatsApp group. Ati sijui Novera, sijui what the fuck. Guys, I want to say this. Mimi Captain Samir anilipi kupigana na Boscan. Boscan vita yangu na yeye ilitoka mbali. When Boscan was abusing me, story ya Seri wakati tulikuwa na hizo na Seri Seri. Ah, story Novera ni nini? Novela ile ni gari ingine imetoka au ka Novera ni gari ingine imetoka mpya after Bukinya. Yeah. Ya kuenda Siaya, South Africa, yeah. So nasema hivi. Mimi Captain Samir anilipi kutusi Boscan. Boscan tuko kwa Boscan, wacha kuweka excuses. Kama tunacharazana, wacha kuinvolve people. Wacha tukanyagane in person. Stop involving my family. Hawajakukosea, hawajasikia kutusi. Wacha kuinvolve my family. Kuja tupambane. Kama ulipora watu, leo si nimekuanika. Nani akiongea vile ulipora watu? Na bado niko na video zingine zako. Kuja one by one, stop. Wacha kuinvolve my family kwa kupigana. Na watu wameniongeleza, thank you so much. Up him. Hapa wapi? Umbwai. Wacha nikublock juu ya kuandika up him. I don't give a fuck. Go shit yourself. Takataka. Aya guys, sahi by the way tuko sawa. Akina Nyakwar in case wakipatikana kwa mganga huko na kwa Jennifer in case wakipatikana kwa mganga watumbukize huko feri Likoni. Tuko na divers au guys now US Navy anatumia divers Nyakwar na nini watapatikana with immediate effect. I repeat again, sahi tuko sawa TikTok Auka amejoin Kenya US Navy. So eni Nyakwar na Jennifer wakienda huko Mombasa kwenda kuroga watu in case bahati mbaya wakitumbukiza kwa nini feri huko, tuko na divers au katatumia divers kuwatoa with immediate effect.
Uba tena Malisafi rais.
Eh?
Auka aliwacha Uba, sasa amekuwa komanda.
Auka saini komanda ya Navy huko US bana. Sahi hata kina Nyakwar wakienda kwa waganga watumbukize huko feri.
Ala,
Divers watatoa haraka.
Auka wapi? Si alikuwa nini? Alikuwa Uba.
Eh? Lakini kwa ni mtandao wewe unafanya kazi gani by the way?
Au kuona mbaba wa mtandao.
Ya, nilimuona, nataki kusema akubali anafiwa.
Nataka usiambie mbaba za tume kitu.
Mtandao kwa mtandao, hebu mtumie kitu, mwambie huyu baba ama nitakubuli mpaka nini?
We, hiyo sina baba si kwa Auka sio kwangu.
Eh?
Si we huko na mimi sielewi. Huyu baba mlimwona wapi?
Si tuliona mbaba akipita Nyakwar, we nakupenda, we toka hapa. Nyakwar nakupenda, toka hapa. Mkorogo. Abuji buji. Nakupenda. Mimi ukijua nikukumeza Nyakwar nakupenda, acha ati nimekuzoea, nimekuzoea nini na nakupenda. Haya, tuma polisi. Mimi
Ene, kila mtu atafute mzee wake basi. We, si kila mtu atafute mzee wake basi.
Lakini nye mtandao mbona uliamua kudinywa mkundu by the way? Nani Nyakwar si kwangi personal, mwenyewe sijaingilia mtoto wako. Hii ni kucharaza. Sasa wewe unanicharaza. Sasa unaambia nimekuzoea. Si nimekucharaza. Nimesema tu kuna divers. Mkienda kuroga watu huko kwa feri mtumbukize, at least tuko na divers au katapiga order divers wakuja watoe before moyo wenu iende. Si ni hivyo? Ati nimesema nimekuzoea. Sasa kanyaga mtoto wako. Sijawahi. Nakupenda mami. Nakupenda. Wacha nikwambie, hakuna mtu moyo yake Lata, how are you guys? Watu waliongelea ni achane na Boscan, niache kuzika hizo mambo. It's not Luo culture. Kuna lot of people waliniambia that's not Kenya culture. Wacha na kaka mnini aendelee. Thank you so much. People who call me, thank you so much Lata, thank you so much. Lata, kuna the kitu lilibaki. Lata, TikTok inatulipa leo, inatutoa hiyo nini. Si utumie kitu moja nifike nini. So someone pick something from my gallery. Akina Deviski, thank you so much. I really appreciate for sure. Haya. Queen Mama aliendaga wapi by the way? Nime miss 10K yake. Wacha nimpigie. Queen Mama. Queen Mama alienda wapi? Sasa nani ananitumia one bob? Who sent me one bob? Nani ananitumia one bob? What the shit? Nani ananitumia one bob? Lata, uko na the Kitling? Ama the kubwa? Haya, pastor sema.
Mimi nilikuwa na bita bita zangu nikaona ukiwa live nikasema kwa heshima zangu lazima nipitie hapo nikusalimie.
Lakini Thank you so much, lakini pastor, wacha nifanye tu mambo ya dunia. Ndio siku nitaokoka, niokoke once. Usiona vile Evans amekuwa wazimu zaidi. Aliokoka kwanza nikaingia mambo ya dunia.
Okay.
Pastor ataanza kuvuta bangi hapa karibu.
So nataka Lisa zanitumia guys. Huu Lisa ni supporter wangu zanitumia kitu kubwa. Hebu mfollow anakuja. So pastor,
Yes.
wacha mimi nifanye tu mambo ya dunia mazee, nitaokoka zikichoka. Uone vile Evans amekuwa, Evans Mujaya alikuwa pastor, ndiye akaingia mambo ya dunia, amekaa tu mwandazimu.
Huyu Evans
Abanji. Evans Abanji si alikuwa pastor.
Kuna mahali alikuwa akaniambia eti niache mambo ya upastor eti nikule mambo ya dunia, nikamwambia no.
Wacha alikuwa anakwambia ukweli. Evans alianza na mambo ya upasta, ndiye akaingia mambo ya dunia. Sasa hii amekaa wazimu. So mimi wacha tu nifanye, wacha tu wafanye nitusi watu, ni bully watu. Nikichoka nitakuja uniokoke, sawa?
Okay, sawa sawa.
Malisafi, uliza pastor ako na kanisa wapi?
Uko na kanisa wapi the pastor? Hapa ni mboka ya TikTok.
Si mnajua bado hatujafungua kanisa.
Naona umejaza. Nimeona naona ukijaza Naona ukijaza wasichana wa Gulf kwa guest wale walichanganyikiwa walipiga mama Dailo wakakimbia Gulf.
Si mnajua Yes. Sana si wale.
Lakini hatunatoa sadaka.
Si wale.
Pastor, kanisa iko wapi?
Yes, askofu.
Kanisa iko wapi?
Guys, natafuta huu Lisa hapo. Lisa kuja guest mami. Watu wa,
Kanisa tuko na mipango ya kufungua next year.
So,
Sasa ni vyombo tumenunua.
Na sadaka unachukua.
Sadaka nikihubiri hapa kwa mtandao, mwenye anaweza firi kunitumia kitu kidogo, unajua huwezi kataa.
Pastor,
Hebu tusomee verse moja.
Pastor, tena nimesikia target yako ni watu wenye wako Gulf na US, huko ndio una target.
Hapana my friend, mimi kuhubiri hapa mimi sijatarget mtu yoyote.
Unaona?
Mimi sijatarget mtu yoyote nakwambia.
Lakini pastor, kusema ukweli, sijui vile Mungu inakuwa, lakini hauna talent ya kuwa pastor. Kwa vile unahubiri unahubiri full of shit by the way, kusema ukweli. Kuja tu mboka, ingia tu mboka, omba tu watu, wacha kujificha kwa Mungu we pastor. Kwa vitu naomba, wacha nikwambie mimi napenda Mungu. But wacha kujificha kwa Mungu kutafuta boka. Kuja tu mboka useme tu usifiche kwa kanisa. Kuja tu mboka, sisi tunaokoa, hatujaokoka na tumekubali na tunaendelea na maisha. Ukiona what?
Aki nimejificha wapi?
Uko na bibi? Eh?
Si unaonanga nikihubiri hata kwa ground, hata jana nimekuwa na crusade nimemaliza jana.
Crusade.
Si, kwani sinaonanga una raikingi?
Si mimi na crusade. Kuna vile pastor, wacha nikwambie, kuna vile ile speaker ifai ikuwe sound. Ah, Yesu alikuja. Akakuja. Lakini sasa hauna hiyo nini, kuna vile inatokanga. Unaelewa?
Ni technician wangu ndiye anaparasingi sound vibaya.
Kuna vile hiyo speaker unasema hallelujah.
Technician.
Yaani hauna hiyo talent, I don't know why. Nataka nikikuja kwako nasikia kama roho inanishika. Unapiga mnakwambia ukisema hallelujah, injili nasikia mpaka kwa burueni. Sasa wewe unaongea kama mtu anafirwa. Yesu anakuja, sijui nani atakusikia.
Ni sound ya nikifira technician ya parasingi sound vizuri.
Wacha nikwambie, kuna sauti ya kuwa pastor.
Technician.
Wewe unaongea kama mwanamke kwanza. Kuna sauti ya kuongea pastor. So tafuta talent, tafuta kinang'ang'a wakwambie. That's the reason why pastor hujaendelea sana. There's somehow you can set your system. Yani kuna vile inatoka mtu akikuja kwako injili inashika. Unaelewa? Lakini shida yako wewe, the problem yako shida, pastor, shida yako ni moja. Una focus na watu wanakugive na wanakutumia pesa than injili ya Mungu. Na hiyo ndio kitu inakuuza.
Aki mimi sifocusingi na gift.
Umesikia? Wacha focus wenye wanakutumia pesa. Focus na injili ya Mungu na utapata baraka na utapata watajileta.
Amen.
Unaelewa?
Yeah, naelewa.
Yeah, so wewe wacha kufocus na watu wa Amerika. Umeona? Wacha kufocus na gift imefika ngapi? Unaelewa? Please focus na mambo ya Mungu. Wallahi people watakuja kusikiza because people will come to hear you. Hii content yako ni mzuri ya pastor. Lakini wewe umeweka kama content lakini inafaa ikuwe real. Ukikuwa real pastor, hata mimi nitakuja kusikiza. Nitakuja kusikia unasema injili. DJ Blessing, hi.
Nakuanga riri pastor.
Ha?
Nakuanga riri pastor.
Na namba ya pasta inafanya nini kwa bio? Namba inafanya nini kwa bio?
Na kuna shida gani? Kwani pasta silale njaa?
Ha?
Pasta alale njaa sasa.
Okay.
Pastor, namba inafanya nini kwa bio? Uko na WhatsApp group?
Hiyo namba ni ile mtu anaweza nitafuta tu akiwa na maombi ya emergency. Unajua sometimes mtu anaweza taka kuombewa in emergency way.
Mambo ya emergency ndio gani pastor?
Sasa Yaani pengine mtu ameanza kufukuzwa na machini usiku, anakuja kwa bio yangu ananitafuta.
Rais sikiza, we, pastor sikiza, rais sikiza.
Yeah.
Si watu wamezoea kwamba ona pasta vipi?
Yes.
Watu wamezoea kwamba kama mtu ni pasta sasa ati asivae vizuri, asikule vizuri. Hapo ni binadamu pia, we need to support them. Okay, do you know that the Yes.
Umejua? The reason, wacha nikwambie mtandao.
Yes.
The reason why pastor is song because people see like pastor ni mboka, unaelewa? Alafu pastor afaa, okay, I don't know kama ipenda Mungu, I don't know kama ni mboka. So people pastor watu wanakuona kama mboka. Na mimi sometimes unaomba Mungu ya ukweli. Umeona? So what you do, don't focus na pesa sana. Hello. Hello.
Malisafi.
Yes.
Ni aje bro?
Poa. Yes. Sema.
Huyo pastor juzi alikuwa kwa live fulani ya msee fulani anaitwa Diklo.
Okay.
Akiwa uko single and searching, amekaza msichana fulani wa Saudi, anasema eti anamtaka juu ako Saudi, ako na pesa.
Eh. Ulisikia fununu, ulisikia kama ilitumiwa kinywero ama?
Alitumiwa hadi kinywele eti atalipa na hakulipa.
Hakulipa.
Mm.
Sawa, asante.
Akibishana niite huyo Dikla kuja.
Haya. Pasa ulitumiwa kinywero?
Hao ni wale Wakisii wamekosa kazi ya wanafanya kazi ya kuvuta bangi. Huyo ni Mkisii amevuta bangi mpaka kichwa imeparara, amekosa kazi ya kufanya. Anakuja kunilipia China kwa marafiki zangu.
Eh. Kutumiwa kinywero?
Mimi sijawahi ona mambo kama hiyo nawaambia. Huyu ni mtu
Eh.
Full of shit.
ananiharibia jina.
Hey, Blessing.
Full of shit.
Poa, mambo.
Niko poa bosi. Focus na shingo.
Ah, ah,
Nasikia pasa alitumiwa kinywero juzi.
Malisafi, uliza pastor, unajua Diclo chlorofenac unamjua pastor?
Eh.
Si ni huyu jamaa anasikanisha warembo. Si ni huyu jamaa anafanya anashikanisha warembo.
Eh, ulienda kufanya nini huko?
Ulienda kufanya nini huko pastor?
Mimi huyo jamaa, unajua huyo jamaa kuna vile alikuwa ananirudishia vibaya, nikaenda kumwambia anatafuta mtu nione vile atareact. I was joking, I was kuwa serious.
Eh.
Kwa hivyo ni ukweli ulikuwa ulienda kwa dating site, si ndio?
Ile kitu iko nilienda
Eh.
wakati nilienda mimi nika unajua kuna kitambo kidogo hakukuwa ananipandisha, nikasema wacha nione kama anaweza nipandisha.
Eh.
Ya, alikuwa rafiki yangu tangu kitambo, lakini tukafika tukaanza akatumiwa pesa yangu design nyingine hivi, hakunitumia akaleta shida, hiyo mambo ikakuwa namna hiyo.
Eh. Lisa nakutafuta na upandi.
Yeah.
Eh.
Huo ni msichana mgani ulikuwa unataka pastor? Naona hata ana comment hapa.
Pasta, ulitumiwa kinywero?
Mimi sijawahi tumiwa hata kitu ya kukunywa. Sijawahi tumiwa chochote.
Eh. Eh.
Hiyo ni mtu ananiharibia jina.
Eh.
Mtu amekosa kazi kwa sababu ametuma request mpaka ika expire.
Na pastor, ukiwa kwa Mungu, thank you Blessing. Ukiwa kwa Mungu, Mungu analeta bibi peke yake.
Yeah.
Mbona ulienda kule kutafuta bibi?
Si kwenda kutafuta, ni vile yani nilienda tu nione kama anaweza nipandisha, siku mingi achanipandisha kwa guest yake.
Ah.
Ehe.
And how was it?
Na wanasema hapo kuna mrembo uliweka hapo anaitwa Kerubo.
Hello?
Hapana, siwahi fanya mambo kama hiyo.
Hello?
The power of darkness zinapigana na pastor.
Yes.
Lakini pastor, ona mimi sio ni shida.
Hello?
Mimi kama hata kutafuta bibi,
Malisafi.
Yes.
mimi sio ni shida.
Unaona pasta,
Eh, amefanya nini?
hiyo pasta hiyo ni ukweli.
We nitoe bwana, niko mahali kuna kelele.
Na yeye nimesikia msichana mwingine alicomplain hapa alimtumia kinywero lakini hakulipa.
Alitumiwa kinywero.
Nishukishe wewe.
Eh, alitumia kinywero.
So hiyo inakuhusu nini?
Sasa inafaa kumwambia aseme ukweli, ka achague kitu moja.
Hi Ruthie. Hey Ruthie. Guys, nikiona mabest wangu wananisupport huwa nafurahi sana. One man army.
Watu wa Malisafi mnifollow yawa, mnifollow, mnifollow, mnifollow.
Juzi nilikuwa nacheza game. Hey, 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 hey. Tony. Tony.
Hi.
How was it?
It was full of shit.
Tony yawa. Tony ya wezi.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.